Hali ya anga katika Umoja wa Mataifa Simon Stiell ameshikilia kuwa ulimwengu unaweza tu kushinda mgogoro wa hali ya hewa kwa kuchukua mkondo tofauti pasi na kufanya mambo kama kawaida. Akizungumza katika kongamano la mabadiliko ya hali ya anga ulimwenguni COP28 linaloendelea kwa sasa jijini Dubai, Simon Stiell amesema serikali zote ni lazima ziwape viongozi wake maagizo ya kufanya mazungumzo kikamilifu na kutimiza malengo yao. Hata hivyo, katika mwaka uliopita na kuhusiana na hasara na uharibifu, amekiri kwamba ulimwengu umechagua mbinu mbadala japo mambo yanasonga aste aste. Kulingana naye, mazungumzo lazima yawe thabiti. Anasema kuwa watu bilioni 8 ulimwenguni wangetaka mabadiliko, lakini hivi sasa ni nchi 50 tu zilizo na mipango ya kitaifa ya mabadiliko ya hali ya anga.
Now, all governments must give their negotiators clear marching orders. We need highest ambition, not point scoring or lowest common denominator politics. The Global Stocktake is the vehicle to get climate action on track. Finance is the great enabler for climate action. The negotiations must put it front and center. Loss and damage was a win, but we're kidding ourselves if we think it's a tick in the box for finance and support at this COP. More is required. We need enhanced transparency and to deliver our promise to fund climate action across the world.
Tukitoka maeneo hayo.